Muda wetu umeenda,
Our time has gone,
lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amekupa nafasi ya pekee.
but we thank God that He has given us a very peculiar chance.
Siku hii ni siku mpya kabisa ambayo hatujawahi kuiishi.
This is a new day that we have never lived before.
Kwa hiyo tunapaswa kumwambia Mungu asante kwa siku hii ya leo.
And therefore, we are to say thank you to God.
Na leo tunayo mhubiri mahususi maalum,
And today, we have got a specific preacher.
na si mwingine ni shemasi wetu kiongozi Mwalimu Mndeme.
Welcome.
Amen. Hallelujah. Father, we really glorify your holy name. We really thank you for this good morning and this good Sunday that you have given to us. Holy Spirit, I'm asking you to use us in the mighty way. Jesus, cover us and talk to your people. In the name of Jesus, I do pray. Amen. Praise Jesus. Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Are you happy this morning?
Je, una furaha asubuhi ya leo? Asante sana mchungaji kwa kunipa nafasi ya kuhubiri siku ya leo. Mungu akubariki.
So, I remember I attended one of the sessions last week. It was Wednesday. We were learning in the church.
Wakati tulipokuwa tukikimbia kanisani,
Yeah, I heard the pastor was saying
nilimsikia mchungaji akisema
that the whole of this month, the main agenda will be on the Holy Spirit.
kwamba mwezi mzima tutakuwa tukizungumzia habari za Roho Mtakatifu.
And me too, today I'm going to speak about the Holy Spirit in different perspective.
Kwa hivyo hata leo tutakwenda kusoma kwa habari ya Roho Mtakatifu katika uwanda mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
So get ready to learn from the Holy Spirit.
Kwa hiyo jiandae ujifunze kwa habari ya Roho Mtakatifu.
Now, the main topic which we are going to discuss today
Ujumbe mkuu ambao tutazungumzia asubuhi ya leo
is the teacher, Holy Spirit.
ni Mwalimu Roho Mtakatifu.
Now, for those who are writing,
Kwa wale wanaoandika,
just write the teacher, Holy Spirit.
andika Mwalimu Roho Mtakatifu.
You know, I'm a teacher by profession.
Unafahamu mimi ni mwalimu.
And I'm the linguistic teacher too.
Lakini pia sio mwalimu tu wa kawaida, ni mwalimu wa lugha.
Now, I know a lot of articles.
Kwa hiyo naelewa vitabu vingi,
A lot of articles.
maandiko mengi,
Articles.
maandiko ndiyo.
Yes. But when we apply the article there,
Lakini tunapoyatumia hayo maandiko vizuri,
the article there,
tukitumia
the article there, yes, it means specific.
hilo neno
There is no other like that.
inamaanisha ni sahihi, hakuna kingine ambacho ni mbadala wake.
So when we say the teacher, Holy Spirit,
Tunaposema Mwalimu Roho Mtakatifu,
it means that the only one.
inamaanisha ni yeye peke yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Is the only teacher to our life.
Ni mwalimu pekee katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Open with me from the book of Isaiah 54.
Fungua katika kitabu cha Isaya sura ya 54.
Isaiah 54 verse 13.
Isaya 54 mstari wa 30.
Yes, we begin there. Isaiah 54
Isaya 54
verse 13.
mstari wa 13.
Now, my Bible and your Bible,
Biblia yangu na Biblia yako
it is written All your children will be taught by the Lord.
imeandikwa Watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Hallelujah.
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 Tell your neighbor there.
Mwambie jirani yako hapo.
All your children will be taught by the Lord.
Watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Hey, look at your neighbor.
Hey, mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Can you tell him or her again?
Unaweza kumwambia hivyo tena?
All your children.
Watoto wako wote.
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 Not some children.
Sio baadhi.
Not few children.
Sio wachache.
Not a child.
Sio mtoto.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
This is the promise for you.
Hii ni ahadi kwako.
This is the promise for us.
Hii ni ahadi kwetu.
That all our children,
Kwamba watoto wetu wote,
all your children will be taught by God.
watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the great
Na kwa ukubwa na usahihi
will be their peace.
itakuwa ni amani yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the great
Na kwa ukubwa
will be their peace.
itakuwa ni amani yao.
You know, great,
Unajua ukubwa, ukubwa
great, it is something that is countless.
ni kitu ambacho hakihesabiki.
Can you count to great?
Unaweza ukahesabu ukubwa?
Can you count to great?
Unaweza ukahesabu huo ukubwa?
No.
Hapana.
No.
Hapana.
You can't count.
Hauwezi kuhesabu.
You can't count.
Hauwezi kuhesabu.
So Prophet Isaiah said,
Kwa hiyo Nabii Isaya alisema,
all your children will be taught by the Lord.
watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Hallelujah. The beginning of God's goodness
Haleluya. Chanzo cha mema ya Mungu katika maisha yako,
in your life, even during difficulty.
hata katika nyakati ngumu.
Hello.
Halo, halo.
Hello. I know some of you.
Je, katikati yenu hapa
I know some of you this morning.
nafahamu baadhi yenu hapa
Yes, you are passing
unapitia
Yes.
Ndiyo.
You may see from Monday to Monday
Unaweza ukawa ni Jumatatu hadi Jumatatu, hivyo vitu vimekuwa vikitokea,
that things are happening, calamities are happening, situations are happening.
majanga yamekuwa yakitokea, hali zimekuwa zikitokea,
But I want to tell you the truth.
lakini nataka nikwambie ukweli.
When God leads you,
Mungu anapokuongoza,
big peace comes first. Big peace comes first.
amani inakuja kwanza,
Then good things begin to follow.
alafu mema yanafuata.
Hallelujah.
Haleluya!
Even during this calamity.
Hata katika majanga.
Hey, hello, hello.
Hey, hello, hello.
The grace, God is surrender the grace to you.
Mungu anakupa amani.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you have peace in you,
Pale unapokuwa na amani ndani yako,
everything is possible.
kila kitu kinawezekana.
Despite of the difficulties,
Hata katika nyakati ngumu, kila kitu kinawezekana.
everything is possible. You will move to another stage.
Utaenda katika hatua mpya.
You need not to fear.
Hauhitajiki kuogopa, kwa sababu unapofundishwa na Mungu, unapofundishwa na Bwana,
Because when you are taught by God, when you are taught by God, fear decreases.
hofu inaondoka,
Fear decreases.
hofu inaondoka,
Confusion decreases.
kuchanganyikiwa kunaondoka, hata katika magumu.
Even during difficulties. And that's why the Bible says, all your children,
Na ndio maana Biblia inasema watoto wako wote,
you and me, will be taught by God.
wewe na mimi, tutafundishwa na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, when you read from the book of Philippians chapter 4 verse 7.
Unaposoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7,
Now, according to this book,
kwa mujibu wa kitabu hiki,
Paul wrote to this church and said,
Paulo aliongea na kanisa.
yes, spoke to this church and said,
Aliongea na kanisa hili na kusema,
and the peace of God, which passes all understanding,
na amani ya Mungu ipitayo akili zote
shall keep your hearts
itawahifadhi mioyo
and mind
na nia zenu
through Christ Jesus.
katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the peace of God, which passes all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo na nia zenu katika Kristo Yesu.
That's why,
Ndiyo maana
tell your neighbor there, that's why we need the teacher, Holy Spirit.
mwambie jirani yako, ndio maana tunamhitaji mwalimu Roho Mtakatifu.
Hey, hey, do you understand?
Hey, unaelewa?
Yes.
Hey.
This is why we need the teacher.
Hii ndiyo maana tunamhitaji mwalimu,
Because God Himself
kwa sababu Mungu mwenyewe alisema atatufundisha,
said He will teach us. He will be our teacher.
atakuwa mwalimu wetu.
Now, ladies and gentlemen, I want to ask you, how can God be our teacher
Je, mabibi na mabwana, nataka niwaulize, Mungu anawezaje kuwa mwalimu
without using His Holy Spirit?
bila kumtumia Roho Mtakatifu?
Can He move from heaven to here
Anaweza kutoka mbinguni kuja hapa
and sit with us and teach us?
na kukaa pamoja nasi kutufundisha?
No, He lives in us through the Holy Spirit.
Hapana, anaishi ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu.
Hey, hey, I don't know whether you understand.
Hey, hey. Naamini sasa unaweza kuelewa.
Hey, He lives with us through the Holy Spirit.
Hey, anaishi ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu.
So we have to accept Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. My friend, when you are taught by the Holy Spirit,
Rafiki yangu, unapofundishwa na Roho Mtakatifu utaishi kwa amani.
you will live in peace. Why?
Kwa nini?
Simply the confusion will establish.
Kwa sababu kuchanganyikiwa kutapotea.
Yeah, because you have knowledge
Hey! Kwa sababu utakuwa na uelewa
of how to solution,
namna ya kuweza kupambana na hiyo hali,
how to You know, I answered silently.
Unajua, nikaanza kujibu kimya kimya.
For me as a teacher, I will put more sentences on true
Mimi kama mwalimu nitaweka sentensi nyingi za ukweli
and few for false.
na chache za hapana.
Then the silent voice said,
Alafu ile sauti ya upole ikaniambia, fanya hivyo hivyo, fanya hivyo hivyo.
do the same. Do the same. I want to tell you, hey, many got supplementary.
Nataka nikwambie, hey,
Many got supplementary on that course.
watu wengi walipata supplementary au walifeli katika somo hilo, lakini sio mimi.
On that course. But not I. But not I. You know what I did?
Unajua nini nilifanya?
It was me, not you, so don't do like that.
Ilikuwa ni mimi, sio wewe, kwa hiyo usifanye hivyo.
You know what I did?
Unajua nini nilifanya?
Among six sentences,
Katika zile sentensi sita
I wrote true from the first sentence to the last sentence.
niliandika kweli kutoka kwenye sentensi ya kwanza mpaka sentensi ya mwisho, mpaka sentensi ya mwisho.
To the last sentence. There were six sentences.
Zilikuwa ziko sita tu, labda sijui,
Maybe, I don't know. The four sentences were only two.
labda zile sentensi za hapana zilikuwa mbili tu,
But the four sentences,
lakini zile nne sentensi zilikuwa ni kwa kweli.
they were for true. So I had high marks on true,
Kwa hiyo nilikuwa na maksi kubwa kwenye kweli
and the false there, I know that I wrote two.
na kwenye hapana pale niliona ziko mbili, nilikosa mbili.
I wrote two. And many supplemented, but not I.
Hey! Wengi walifeli, lakini sio mimi.
That's why I'm telling you, the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in the name of Jesus,
Ndio maana nakwambia msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Bwana atawatuma kwenu
he will teach you all things and remind you everything I taught you.
atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha mambo yote.
Hey, praise Jesus.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Remember, we are talking about the teacher, Holy Spirit.
Kumbuka tunaongelea habari ya mwalimu Roho Mtakatifu.
So, Jesus, before returning to heaven,
Yesu kabla hajarudi mbinguni,
Jesus promised the disciples
Yesu aliwaahidi wanafunzi
would not be left alone.
hawataachwa peke yao. Hapana,
No, the Holy Spirit will come.
Roho Mtakatifu atakuja.
The Holy Spirit will come.
Roho Mtakatifu atakuja kufanya nini?
To do what? To do what?
Kufanya nini?
Church, to do what?
Kufanya nini kanisa?
To teach. Say to teach.
Sema kufundisha, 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 kufundisha.
To teach. To teach. To teach. To teach. Don't escape the class of the Holy Spirit.
Usikimbie madarasa ya Roho Mtakatifu.
Yes, don't escape.
Ndio, usikimbie.
If you want to win, if you want to move from one step to another step,
Kama unataka kushinda, kama unataka kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, usikimbie, usiwe mtoro
don't escape. Don't be absent in the class of the Holy Spirit.
katika darasa la Roho Mtakatifu.
Although I know a good teacher, after he had finished topics,
Ingawa naelewa mwalimu mzuri ambaye aliyemaliza topiki zote,
after he had finished teaching all the topics,
baada ya kumaliza topiki zake zote,
you won't avoid his test.
hawezi kuepuka jaribio lake au testi yake.
Yes, yes, we are taught and we are instructed to apply the teaching.
Ndio, ndio, tumefundishwa na tumeambiwa tuyatendee kazi hayo mafundisho.
Hello, hello, yes, that is what we are doing.
Halo, halo, ndio, hicho ndicho tunachokifanya
After we have taught the children,
tunapokuwa tumeshawafundisha watoto.
then what comes after there?
Je,
You know why Holy Spirit, the teacher,
Unajua kwa nini mwalimu Roho Mtakatifu
is very, very, very important to us?
ni wa muhimu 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 sana kwetu?
Because he is our guide.
Kwa sababu ndiye kiongozi wetu.
John 16:13.
Yohana 16:13.
When the Spirit of truth comes,
Wakati Roho wa kweli alipokuja,
my friend, I want to tell you,
rafiki yangu, naomba nikwambie,
nobody can tell you all the truth except the Holy Spirit.
hakuna yeyote anaweza kukwambia ukweli zaidi ya Roho Mtakatifu.
Holy Spirit is the one who knows everything.
Roho Mtakatifu ndiye yeye peke yake anajua vyote.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. And that's why God took this teaching profession.
Ndio maana Mungu akachukua hiyo nafasi.
Yes.
Ndio,
Huyu mwalimu anayetoka mbinguni atawafundisha na kuwatia kwenye kweli yote. Wewe ambaye unasema kwa kweli ninamhitaji huyo mwalimu kutoka mbinguni, naomba sogea kwa madhabahu, tutakuja kuomba pamoja na wewe. Wewe ambaye unasema kwa kweli ninamhitaji huyu mwalimu atokaye mbinguni, huyu mwalimu akanijilie, huyu mwalimu aje juu yangu. Naomba sogea, sogea, sogea.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ukamfungue binti huyu kabisa, neema yako ikapata kwa juu ya maisha yake, na maonezi yote ya nguvu za giza zisirudi tena katika maisha yake. Tunayafungua maisha yake yaliyofungwa na shetani, na baraka na neema yake iwe juu yake katika jina la Yesu. Bwana, ukamkomboe mama huyu na roho ya mateso na mamlaka ya nguvu za giza zikaondoke maishani mwake katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukamponye binti huyu, neema ya Mungu ikapate kuwa juu ya maisha yake, na kuanzia sasa akapate kuwa huru bali na maonezi na mateso yote ya Ibilisi katika jina